Amen. Haleluya. Haleluya. Haleluya maana yake msifu Bwana. Basi tukae wale ambao tumesimama. Naomba utulivu kwa dakika chache. Mungu awabariki sana. Niseme yote yaliyoongelewa ni mema sana. Steve Nyerere amekuwa karibu na mimi kwa muda sasa, na tangu nimemfahamu ni mtu mzuri. Kabla sijaendelea, wengi wameshangaa mimi naingia hapa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Chris Gisho, Vera Kombo, Mungu awabariki sana. Na wote Mungu awabariki sana. Huwa sio rahisi sana mimi nikialikwa nije haraka. Ni ngumu sana, lakini ukiona nimefika, jua huyo mtu ni mtu wa karibu sana na nimejua moyo wake. Moyo wa Steve ni moyo mzuri. Nikisema moyo mzuri, nimekuwa naye kwa muda, mimi siwi na mtu karibu kwa haraka. Na ukiona nimemsogeza karibu, ni mtu mzuri sana. Kwa Mungu akubariki sana na uendelee na moyo huo. Na Mungu akupe neema na kibali. Na nimesikia wengi wanaongea kuhusu Steve, kuhusu mama ongea na mwanao, kuhusu kumtua mama kuni, ni jambo la baraka sana. Nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ambaye Mungu amempa kibali cha kuongoza nchi. Mtu hawezi kuwa rais kwenye nchi kama Mungu hajampa kibali. Ni maandiko yanasema. Yaani Mungu ana uwezo wote wa kumfanya mtu awepo, mtu asiwepo. Ukiona mtu Mungu amempa nafasi ya urais, wote tunajua mama aliingieje kuwa rais wa nchi. Bwana asifiwe sana. Ukiona Mungu ameruhusu akawa rais, Mungu ndiye mwenye nguvu zote na ndiye aliyempa nafasi. Kwa Tanzania nataka tuelewe jambo hilo kwamba Mungu ametupa huyu mama ni baraka. Acha aongoze nchi chini ya neema na hekima ya Mungu. Kwanza kabla sijaongelea haya, mimi nimekuwa nikiongea mengi lakini chini chini. Lakini leo niongee kidogo. Mama tangu ameshika nchi, kitu ambacho namshukuru Mungu, yule mzee wetu alilala akaondoka, lakini aliacha mitego mingi sana inaendelea kazi ambazo mwingine angesema siwezi hizi, naziacha. Malaria yanajengwa, umeme unajengwa. Angeweza kusema mimi naendelea na vingine maana vilikuwa ni vizito, lakini mama akakoma navyo mpaka vyote vimefika sasa. Kwa mimi ninamshukuru Mungu kwa hilo, na Mungu ampe kibali cha kuendelea kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo hili niseme Mungu akubariki kiongozi wa Mama Ongea na Mwanao Steve Nyerere kwa kukusanya wasanii wa aina mbalimbali, hujabagua mpaka wa dini nimewakuta hapa. Hilo ni jambo linaonyesha kiongozi anafaa kuwa wa namna gani. Sasa jambo hili kama alivyosema AY, mimi pia ni mdau sana wa misitu. Hata ukienda kule kwetu Mbeya kuna maeneo yalikuwa miti hamna, imebidi tuisimamie mpaka isimame. Ukienda Mbeya, wengine mkienda siku wakati mwingine tuna zoo mpaka ya wanyama, lakini ni eneo ambalo miti ilishakatwa, baada ya kuzungushwa ukuta imerudi ile miti ya zamani. Huwa naumia sana napoona mtu anakata miti, lakini tunapoona jambo hili lazima tulisapoti. Hata mimi mwenyewe nitalisimamia kulitangaza pia, ili tuko nyuma yake.
Ni lazima mpaka vijiji vyote watu wajue kutumia gesi. Ni jambo la baraka sana. Ukiwa na ghorofa, ghorofa inaweza kujengwa kwa mwezi mmoja, mti hauwezi kuupata kwa mwezi mmoja. Narudia. Nyumba yoyote kubwa ukiamua ukiwa na hela, ndani ya mwezi mmoja itakuwa imesimama. Lakini hata ukiwa na hela vipi, huwezi kuchukua mti ndani ya mwezi mmoja kama umesimama. Na mwanadamu hategemei nyumba ili kuishi, anategemea mti. Kwa hili ni jambo la muhimu sana. Na bwana misitu wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Kabla hajamuumba mtu alitengeneza bustani ya miti, bustani ya Eden. Hakusema muikate, alisema muitunze. Kwa kufanya jambo hili ni kutunza misitu yetu. Na miti inatupa sisi kuvuta hewa safi. Nyumba haikupi kuvuta hewa safi, ila miti inakupa hewa safi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi niseme nipongeze jambo hili, na kwa wasanii umelenga penyewe. Kwa maana wasanii ndio kioo ambacho jamii kubwa inajifunza kutoka kwao. Jamii kubwa inawasikiliza usiku na mchana. Sisi ni wahubiri tunasikilizwa ndio, lakini wasanii mna kizazi chenu pia mnasikilizwa. Kwa Mungu awabariki kwa kukubali wito huu ambao kiongozi alipopewa maono haya akawaita wote. Mungu awabariki. Na mimi leo nitawaombea. Jambo kubwa nataka tuelewe, kila mmoja awe kiongozi pale Steve Nyerere na wote, kila mtu ana nyota yake. Nimekuwa na ujumbe mwezi huu unasema ramani yako lazima irudi. Kila msanii, kila mhubiri, kila kiongozi, kila mwenye taaluma yote ile ana ramani yake ya maisha. Mungu alipokuachilia duniani aliweka ramani kabisa, watu utakaokutana nao na watu ambao hutakiwi kukutana nao. Kuna watu mpaka wanakufa hutakutana nao kutokana na ramani yako. Kuna watu Yesu mpaka wanakufa hawakumuona hata kama walitafuta kumuona. Mtu kama Herode alikuwa anatafuta kumuua Yesu. Sasa Mungu akamtorosha Yesu kumpeleka Misri. Alipokufa malaika akaenda kumwambia Yusufu kwamba mtoe sasa mtoto Misri mpeleke Israeli, maana waliotaka kumuua wamekufa. Na habari njema ni kwamba yote anataka kukumaliza atamalizwa yeye. Mwambie jirani yako hakuna kunimaliza. Ndio. Yoyote anayewaza kukumaliza anajimaliza mwenyewe. Anayekuchimbia shimo atatumbukia mwenyewe. Anayevingirisha jiwe likugonge litamponda mwenyewe. Wewe kitu unachotakiwa kufanya, moyo wako uwe salama, uwe safi. Kitabu cha Mithali 17:22. Mithali 17:22. Bwana asifiwe sana. Ambako